Waheshimiwa viongozi, kwanza nikupongezeni sana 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 na asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi kabisa kama hivi, na kushukuruni sana na tujipongeza, asanteni sana. Hongereni sana. Leo ni tarehe mosi mwezi wa 10, siku maalumu kabisa ya kimataifa. Dunia nzima, nchi zote duniani leo wazee wote wanasherekea siku hii, na sisi hapa Tanzania tunasherekea. Kikawaida sisi Baraza la Wazee Taifa Chadema huwa tunasherekea kwa sherehe kubwa sana. Mwaka jana tulifanya sherehe hii kule nyumbani Zanzibar, mwaka juzi tulifanyia Dodoma, lakini sasa safari hii kutokana na sababu fulani fulani ikiwemo na mambo ya mauaji, mambo ya utekaji, mambo ya zahma zilizotokezea, mambo ya kuzuiliwa maandamano yetu ya kule Mbeya na nini na nini, basi ukweli usiopingika tukaona tusiwalazimishe wazee kwamba watoke mikoa yote, lakini tukaamua tu kwamba kila mkoa ufanye siku hii kivyake, na ni siku ya sherehe, lakini kutokana na misiba tulipata Chadema, tusifanye sana kwa ni sherehe sawa sawa, lakini vile tukumbuke kwamba tuna msiba vile vile. Sasa kwa sababu siku kama leo inakuja mara moja kwenye mwaka, wazee ndio tunapata nafasi ya kuzungumza mambo yetu ya wazee kwenye taifa letu mara moja kwenye mwaka mzima. Kwa hiyo ndio maana ukaikuta tumejaribu kuigawa mara mbili hotuba yetu. Masuala yote yanayohusiana na wazee wa Tanzania yamezungumzwa na mheshimiwa makamu wetu hapa, ili mimi niweze kuzungumza mambo tofauti tofauti yanayohusiana na nchi yetu kwa ujumla wake. Tunajua kwamba kuna mambo mengi sana yametokezea. Sasa kwa makusudi kabisa, nataka niseme mapema kabisa, nitakuwa nazungumza mambo mengi tofauti tofauti yaliyotokezea katika nchi yetu na nini wazee tunataka tufanye. Kwa hivyo msije mkashangaa mkaona nimeacha topic hii nimerukia nyingine, nimeacha hii nimerukia nyingine. Hii nimeifanya kwa makusudi. Kwa nini? Sitaki kuzungumza topic moja ikawa kama nazungumza mashairi hapa. Ushaona eh? Hilo la kwanza, lakini lazima twende na wakati. Sasa hivi kuna kitu katika mitandao kinaitwa TikTok. Kwa hivyo utamkuta mtu anaweza kukaa masaa mawili matatu bado yuko kwenye simu, kwenye kompyuta yake anaangalia TikTok, kwa sababu TikTok haichoshi. Dakika mbili, dakika tatu, dakika moja unakuta topic nyingine, dakika moja unakuta topic nyingine. Kwa hivyo ishazoeleka ile katika jamii ya watu duniani kwamba watu hawapendi speech moja, ukizungumza refu unazungumzia topic moja. Vizuri unazungumza kidogo, unaacha unazungumza topic nyingine, ndio watu watakuelewa. Kwa hivyo nitaifanya hivyo kwa makusudi, usije mkafikiri mkashangaa kwamba labda nimekosea. Hapana, hivyo ndio ilivyo plan. Sasa tuanze kuzungumza, waheshimiwa tulioleta hapa. Jambo la mwanzo na muhimu kuliko yote leo kuzungumzia hapa ni swala la tuliokubaliana mwaka jana Zanzibar. Siku kama leo tulitoka na azimio moja kubwa sana kule Zanzibar. Samahani, mashine kidogo inachemsha, kwa hivyo nitakuwa nakunywa maji kila mara. Sasa Zanzibar tulikubaliana kwamba wazee tutashiriki kikamilifu katika serikali za mitaa, na imekuwa vizuri sana. Leo tunakutana hapa tarehe mosi, wakati mwezi wa 10, wakati mwezi 11 tarehe 27 ndio uchaguzi wenyewe serikali za mitaa Tanzania nzima. Kwa hivyo hii ni nafasi adhimu kabisa kukumbushana kwa yale malengo yetu na dhamira yetu tuliokubaliana kule Zanzibar kwamba wazee tutashiriki kikamilifu. Msimamo wetu uko pale pale, na niseme tu kwa taarifa tulizonazo, tukupongezeni sana wazee wenzetu Tanzania nzima. Wazee wamejitokeza kwa wingi sana Kugombea nafasi katika serikali za mitaa. Nataka niwaambie Watanzania, safari hii baraza la wazee likishirikiana na baraza la wanawake, tukishirikiana na baraza la vijana, Chadema zima tuna mabaraza matatu tu. Mabaraza yote yanashirikiana kuhakikisha kwamba hatuachi hata mtaa mmoja Tanzania nzima, hatuachi hata kijiji kimoja wala kitongoji kimoja. Sehemu zote tutasimamisha wagombea na tutahakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo, hatukubali. Nikizungumzia hili, tumekusikia Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, umesema mambo mengi sana, lakini mambo yote hayo mwisho wa siku kuna klipu moja ipo inaonekana. Siku hizi tunaishi katika dunia ya mitandao. Kuna klipu moja ulikuwa unafanya kikao cha ndani na CCM wenzako, na ukawa unasema kwamba wapinzani haja yao kubwa ni kushika madaraka kwenye nchi hii, lakini ukasema haitowezekana. Na mimi nasema wewe una maana na kunukuu, na wewe ukasema, na wewe Mchengerwa unasema kwamba wapinzani hawatoshika nafasi hapa, haitowezekana wapinzani kushika nafasi. Sasa wewe Mheshimiwa Waziri unatoa kauli kama hiyo, alifu Mheshimiwa Rais anakuchagua wewe ndio uwe waziri unaosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa na sisi tunakwambia Mheshimiwa Mchengerwa, na sisi baraza la wazee, kwa sababu mimi ni msemaji wa baraza la wazee tu, sio msemaji wa vijana wala wanawake, lakini nasema kama mwenyekiti wa baraza la wazee taifa Tanzania, Mheshimiwa Mchengerwa, nakwambia Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Mama Samia na Watanzania wote, wazee wa Chadema hatukubali, hatutokubali kwa namna yoyote ile,
People's power!
sehemu yoyote, kama tukishinda alafu tunyang'anywe ushindi wetu, hatutokubali. Tutapambana kwa namna yoyote ile. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa baraza la wazee taifa Chadema, natoa maelekezo, natoa maagizo kwamba sehemu yoyote ile ambayo mzee atasimama au kijana au baraza la wanawake, na tukaona tumeshinda na tukiona tumedhulumiwa, hatutokubali. Na tunasema wale watu wa kijiji kile, wa mtaa ule, wa kitongoji kile, wale waliochagua, wale wajumbe waliochagua kiongozi wao, watajua namna gani ya kupambana, watajua namna gani ya kufanya, lakini kwamba sisi ni raia halali wa nchi hii, sisi tumesajiliwa kihalali, tutahakikisha kwamba hatukubali kunyang'anywa hata sehemu moja. Na sehemu ambayo mgombea wa CCM atashinda, tutamkumbatia, tutampa mkono, tutampongeza na tutampa ushirikiano. Lakini na sisi tukishinda, tukinyima, hatutakubali. Hilo narudia kila mara, na ni maagizo, hatukubali. Sasa nikiendelea kusema hapo hapo ni kwamba nataka niwaaminishe Watanzania na CCM na Chadema na Watanzania wote na dunia nzima kwamba CCM inaweza ikashindwa. CCM imeshindwa zamani. Tumewashinda uchaguzi wa rais 2015 tulipomsimamisha Mheshimiwa Lowassa. Si Chadema kupitia Lowassa tulipata kura milioni 8. Magufuli alipata milioni 6, lakini Kikwete alikuwa rais akabadilisha matokeo. Kwa hivyo tuliwashinda, lakini wakatumia nguvu za dola. Kwa hivyo safari hatutokubali tena kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Safari ile mlituhadaa, mlitughilibu, mlitueteke ghafla, hatukujua matokeo yake. Mnatuambia hamjui kujaza fomu, hamjui. Safari fomu zote zitajazwa kitaalamu, zitajazwa kisomi na wasomi kabisa. Hakuna kosa tutafanya kuanzia chini mpaka juu, hakuna hata kosa moja tutafanya. Tutafuata taratibu zote na tutahakikisha kwamba tunashinda mitaa mingi, sio chini ya asilimia 70-80 katika nchi nzima.
Sawa kabisa.
Nitoe mfano wa pili. Hivi karibuni kulikuwa na uchaguzi wa TLS. TLS ni jumuiya ya mawakili Tanzania, Tanganyika. Shafahamu mawakili wa Tanganyika ni watu wasomi, watu wanaojua taarifa zote za nchi nzima, kwa sababu wao wako mahakamani, wanajua mambo yote. Sasa CCM walikuwa washajipanga tayari. Hii nazungumzia maksudi ili Watanzania waamini kwamba CCM inaweza kushindwa. CCM walikuwa washajipanga, Walibadilisha katiba Tanzania na wakabadilisha ile katiba TLS, walibadilisha katiba sheria za TLS kwamba kwa mwaka huu safari hii atayeshinda mwenyekiti wa TLS atabaki miaka 3. Huwa kila mwaka wanafanya uchaguzi, lakini safari hii walivyojipanga kwamba lazima CCM ishinde, kwa hivyo wakaika miaka 3 kwa kujiamini kwamba CCM itashinda. Wakatumia pesa nyingi, wakatumia kila ujanja. Matokeo yake, kwa sababu wale ni wasomi, kwa sababu wale wanajielewa, kwa sababu wale wamechoka na CCM TLS, wakaipiga chini CCM, na CCM ikashindwa na TLS ikashinda. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mwenyekiti waliomchagua ni Mheshimiwa Mwabukusi, na yule ni mpinzani asiyejificha, yule hana imani na CCM. Ushafahamu? Kwa hivyo pale ni pigo kubwa sana. Sasa matokeo yake nini? Mpinzani ataongoza TLS katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na upinzani huo wataongoza kwenye TLS mpaka uchaguzi wa 2025. Kwa hivyo wamekula kwao, wametengeneza mazingira, lakini ngoma imewakataa. Ushafahamu? Ndio maana nasema CCM inaweza kushindwa au mwaka kushindwa. Haya mambo ya vitisho yote haya, kuua watu, kuteka vijana, kutesa watu waliofanya kule Mbeya kule, kuwakamata kina Lissu na Mnyika na kuharibu yule sherehe ya siku ya vijana duniani ambayo ilikuwa kama leo. Haya maandamano ya juzi yote ni hofu na woga, kuwakamata vijana wetu, kuwapoteza, kuwaua, kumuali kibao, yote ni kuwatisha viongozi wa Chadema, kuwatisha Tanzania ili warudi nyuma. Tunasema wazee, haturudi nyuma. Kama mtatua tuweni sote, na kama safari kwa zamu yangu mie ni uweni, lakini wazee haturudi nyuma, hatutishiki, hatuwezi kutishika kabisa. Sie kufa tutakufa tu. Kwa hivyo kama tumeandikiwa kufa tufe kwenye mikono ya CCM sawa tu, lakini hatuwezi kurudi nyuma kwa vitisho vyenu. Risasi zenu zitakwisha, lakini Chadema hawezi. Kwa sababu Chadema tuko zaidi ya milioni 50 Tanzania. Ukitizama wanachama, wapenzi, wafuasi na wanaipenda Chadema, katika watu milioni 60 wa Tanzania, zaidi ya milioni 50 wanaitaka Chadema. Kwa hivyo mtakuta risasi zaidi ya milioni 50 kutumaliza sote. Lakini mmemua kibao, mtaniua mimi, mtamua nani nani, wengine watachipuka na watakuja kuliko waliopita.
Kweli.
Nianze na hapo, sawa?
Yes, sawa.
Tumesikia baadhi ya mashehe huku bara na kote Tanzania wanasema kwamba mwenyekiti Mbowe anamchukia Mama Samia na Tundu Lissu anamchukia Mama Samia kwa sababu huyu ni Muislamu na sio Mkristo, na wao ni Wakristo, kwa sababu huyu ni Mzanzibari na wao ni Watanganyika, ndio sababu wanamchukia Mama Samia. Sasa mimi ni Muislamu na mimi ni Mzanzibari. Sasa nazungumza hivi, nani aliyewafunga mashehe wa Uamsho? Mashehe wale wa Uamsho walikuwa wamefanya kosa Zanzibar, na kwa katiba ya Zanzibar walikuwa wanapata nafasi wale kurudi nyumbani, alafu maana wanayo dhamana kwa sheria ya Zanzibar. Lakini Alhaji Jakaya Mrisho Kikwete aliwahamisha mashehe wale Zanzibar akawaleta huku bara, kwa sababu sheria za bara kwa kosa lile waliosingiziwa ati la ugaidi wakati ni uongo, walikaa huku, na Alhaji Jakaya Kikwete akawafunga wale miaka 8. Sasa je, walifungwa na Mbowe wale? Je, walifungwa na Lissu wale?
Sema baba.
Je, walifungwa na Mkristo wale?
Waambie mashehe.
Walifungwa na Alhaji Kikwete. Sasa kwa nini mnawasingizia kwamba Chadema ni chama cha Kristo ndio maana kile? Sasa Alhaji Kikwete mbona nani? Mbona kawatesa mashehe wetu?
Kweli.
Kwa hivyo sasa tuseme kitu, msifanye makosa ndugu zetu Waislamu, viongozi wetu wa CCM wa Kiislamu, halafu mkajificha kwenye pazia la Ukristo. Sisi sio wajinga Waislamu na Wazanzibari tuliokuja kujiunga Chadema. Chadema ni chama kinachoamini mfumo wa serikali tatu.
Yes.
Kwanza ni Zanzibar yenye mamlaka kamili, na ndio maana sisi Chadema tuko tofauti na CCM. Sisi tumesema hapa mwanzo, tumeanza na dua hapa, au sio? Kwa hivyo imani yetu vipi Chadema? Tuko na Mungu, Tumeanza na Mungu, tuko na Mungu na tutamaliza. Kwa hivyo tunaamini uwepo wa Mungu. Mungu wetu sote huyu. Mungu yoyo ndio wa Kristo, Mungu yote wetu Waislamu. Mimi jina langu Hashim bin Juma bin Isa bin nani bin nani bin nani, mwisho kabisa bin nani bin Adam. Adam ndio babu wetu wa mwisho. Na huyu mwingine anaitwa Freeman bin Akaile bin Boe bin nani bin nani bin nani, mwisho kabisa nani?
Damu.
Bin Adam. Maana yake nini? Sote ni ndugu.
Ya damu.
Hao sio bwana? Sasa kwa nini tubaguane? Hakuna sababu ya kubaguana. Sote sisi Mungu atujalie tumeishi. Nawashukuru sana. Wewe angalia ni mazishi ya Kibao kule Tanga. 75% walikuwa pale mazikoni ni Wakristo. Ni Wakristo kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wako pale wanaomboleza kifo kile.
Kweli wana upendo.